Crazy Rocket now available on PMBet.
Bana, hii ni time nyingine nzuri sana kupata nafasi ya kukutana na our big sister, my big sister actually, GIGYMONEY. As you can see, unaweza ukajiuliza hichi kitambaa vipi? Yaliyomo yamo ndani, labda kuna
Fashion.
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 Sawa, makeup yako imekaa vizuri sana, umependeza.
Imekata hii.
Hata hii makeup inabidi ikae kwa muda gani?
Bwana, makeup matunzo na vifaa. Ila mimi nimekaa nao tangu sasa hivi jioni eh. Nimekaa nao almost masaa 12 sasa hivi. Tangu saa 1 sasa hivi saa 12 eh.
Na ni muda gani huwa unaitoa? Muda kwenda kulala au inakuwa?
Hapa yenyewe ukikata tunatoa. Au nitoe mbele ya kamera yako, watakimbia viewers.
Watakutana na real Gigi.
Naogopa basi. Nimechoka tu.
By the way, napenda kitu moja, you are so real yani.
Thank you.
Nataka kukopesha kama ni black ni black, white ni nyeusi ni nyeusi.
Si ndio inavyobidi iwe au? Tungekuwa wote hivyo, jua nchi yetu ingeenda mbali sana.
Hii inafanya labda unaongeza marafiki wengi au unapunguza marafiki wengi.
Mnaongeza. Naongeza, watu wananipigia kingine hata siwajui wako nje. Kwani Gigi nakupenda. Ukiongea mimi TV yangu. Mwingine ni msanii mwenzangu kabisa Mariana. Watu wananiambia gani Gigi? Mimi mazi mwambie kitu kuhusu interview zako na uongeaje. Anakwambia ni Gigi kanyokaga vitu ambavyo mimi siwezi kuongea anaongea. So I think itaniongezea upendo. Mtu anakuata pia kuna inanisaidia, kuna muda mtu akiwa na maumivu haogopi kuniambia. Sababu anajua nitamwambia kitu ambacho anataka kukisikia. Yeah, imenifanya nimekuwa therapist wa kujitegemea.
Asilimia kubwa ya marafiki wa Gigi ni watu wa aina gani?
Hawa wanaume bro, wamba, wakaka. Yaani mimi I'm orgy, like I don't trust girls kwa sababu mimi tuongelee tu hata hii sakata tokea. Niliwahi kuhisi nimemwamini tu msichana mmoja ikanitokea yale. Ila wanaume nyinyi mmenyookaga, kama ni ukweli unaambia tu mtu ukweli, kama ni uongo unaambia mtu ukweli, ila sisi tunazungukaga kwanza. Afu ukweli ni wa mwisho. Kwa mimi watu utanikutana nao ni wakaka, bodyguard wangu, dereva na mwanangu labda. Na pia Maila mwenyewe huwezi kumkuta kavaa tu gauni kama sio kitchen, yani sio eti kitchen party. Jamani.
Situation gani kubwa leo?
Party, yeah, mapenzi, yani kama yani masuruali, matraki. Because that is how she have to kuzoea nguo fulani za kujistiri kwa sababu mama yake akimuona eti na ndio uvaaji wake atakuwa na mentality hiyo. Mimi navaa kwa ajili ya sanaa. Kwa hiyo nimwekea kwamba mwanangu umejiona? Wewe ni t-shirt, magauni marefu, mabwanga mabwanga haya.
Situation gani kubwa leo kukutokea ukasema siwezi kuamini marafiki wa aina hii au watu wa aina hii?
Kurekodi watu na bila kujijua, kufanywa unyama, kudhalilishwa hadharani, kuhisi siwezi kumwamini tena mwanaume kwa nafasi nyingine. Hiyo kitu ni mbaya sana. And I don't think kama naweza kuwa na mahusiano mwaka huu mwaka kesho. Hata ikitake forever it's okay because I don't really trust. I have trust issues for real, yani ninalo tatizo. Na nakabiliana kwa sababu they don't really come with their face kwamba tunataka kukudhuru. They come with love, down to earth, you're everything. Na anaweza kukupa uqueen ambao una while I'm princess. Kwa it's just part of hicho ndio kichoniumiza sana na siwezi kusahau. Nimesahau mengine. I hope nitasahau siku moja, but for now, yeah, it's really loading. Hata mwenyewe kukimbia kwenye maongezi siwezi. Because I feel watu labda wamebadilisha perception zao au mitazamo yao au ila tu sana sana I think people understand me than the shit you go, it's like hivyo tu. Mimi ndio natesa watu wangu wa karibu, hainitesi kwa wanao karibu. Niona vile vile, yeah.
Stori za chini nilisikia kuwa Gigi amenusurika mara kadhaa kunyweshwa sumu au kunywa kinywaji chenye sumu na watu.
Yeah.
Niambie little bit kuhusiana na hiyo.
Ni kweli. Ah, sir. Inatokea sijui, I was in a battle in a people sijui. Ushaikuwa kwenye vita na watu ambao unaongea nao unacheka nao ila wao wanashindana na wewe. Which is watu wengi kitu inatokea kwenye maisha. Inawezekana ukamwajiri kijana, ukaamini unamsaidia ila mwenzio kwenye akili yake anaamini anakusaidia wewe. Na anashindana na wewe na anatamani wewe nafasi yako akuonyeshe kwamba anaweza kuifanya yeye better. Kwa watu ni wapo na ni kweli. Kwa it's hate. I used to have friends hawakuwa straight, as I can call them in English, gays. So kama mtu pia kajisaliti yeye, what about me? You turn yourself from a man to be a woman, so what about me? Usitegemee kila kitu. Kuna muda tunabidi upokee kitu kiende. So wakikushindwa, kwa sababu mtu anapojiamini ni mwanamke kama wewe anaweza kukuua. You understand? So it was worse. Shafatwa sehemu nikaambiwa hicho pombe tu, mtu aliniambia tu pombe usinywe tena. So kwa nini? And I was like, why? Gigi nisikize usinywe tena. Nikaona, hey!
Wala godeo. So maybe alifanya kitu afu baadaye akawa anajutia, cause you know people really regret tunafanya kitu tunatake makosa. Ila tu ilinishtua kweli, nikamuuliza mmeweka nini? Analia, Gigi usinywe nakuomba mwanangu. Unataka kusikia la mguu mpaka uvunjike mguu. Utapwa. Nikamwambia kuleka nini? Hakunijibu mpaka leo ndio hatuongei. So I don't really know what they do. Yeah.
Kwa maana hiyo inaweza kumaanisha kwa Gigy ana maadui wengi kuliko marafiki.
Na siwajua wala sijaleta kuingia. Jina langu limekuwa kwenye nyumba ambazo mimi sijui kama nitaingia pia. Yaani jina langu, yani sasa hivi na uhakika kuna watu wamekaa vikao wala sina uhakika kama nitakutana nao mpaka nakufa. But they really talking about me and they don't really wish me to be here. Kwa hiyo sasa hiyo sio kosa langu, ni wao. Ukishakuwa maarufu unajitengenezea maadui wengi. Zaidi yani ukiwa maskini. Umaarufu ni utajiri. Famous, you can be broke, you can be sad. And when it's sad they're creating. Sababu mtu maarufu anaonyesha luxury, si maisha yangu, si magari. Kwa hiyo wamenihaki, nimepata. Hiyo simu nimepata. Els, chapa video saa 8 usiku. So they really can't kill me too. Sijui anakuja na nini. Ndio hivyo unaambiwa labda muda mwingine sumu unaweza ukawekewa, yeah, ndio maana mimi sasa hivi mwanzo kama sina hela kumlipa bodyguard wangu, siwezi kutoka. Kama show yangu unaniita mkoani huna tiketi ya bodyguard wangu, siwezi kuja. Because I need to be safe than to be on stage.
Na baadhi ya watu wanasema kuwa ukija nje ya Gigy ukimwangalia kwenye appearance anaonekana yuko very strong, lakini deep down she's dying. Iko hivyo.
Yeah, kila mtu ana two sides zake. Mna side ambayo kweli mnaijua na mna side ambayo hamjawahi kuijua. Very emotional person, hasira. Nyinyi mnaonaga tu nikisha panic itakuja it's like lakini normally if I take something na kikubali nakaa chini nalia naumia, everybody ana hiyo side, hata wewe, kila mtu. Sema tu it's not easy kuionyesha kwa sababu haikudefine vizuri. Kwa mtu maarufu unaonekana failure, kwanza unaonekana unajutia. Kuna mwingine unaweza ukalia kaona no, unataka tukuone huruma. Hiyo inaniumaga because mimi kuna muda siwezi kuzuia machozi, but nowadays tangu nimeambiwaga hivyo mimi sipendi kuonea huruma by the way. I don't really like to feel it. Don't feel pity for me. Pityness. Just feel pity for your family, okay? Mimi sitaki kuona huruma na sina muda. Ila kuna muda unaweza ukalia muumia, ila mtu akaona anataka tumuone huruma na kuja kujiuliza. So sasa hivi ukimwaga maji mimi namwaga mafuta. Ukimwaga ugali tunamwaga mboga. I don't really think, ila kama kweli inahitajika kulia ndo kitu kinapona, nalia unizuii, nalia mikamasi Nikitoka hapo nakoa ili nikilio kitoke kipya. Cause you can stop me. I've been created by God. Nimeumbwa, nimewekwa miguu. Ndio maana kuna vilema, kuna vipofu. Imagine kipofu anaweza kulia na still hawezi kuona mbele yake. So tears, machozi huwezi kuyazuia. Tena ukiyazuia na kudhalilisha, yanatokaga vibaya sana. You better let them out. Alafu ukilia unapunguza maumivu. Unachojua.
Tulianza na January, sasa tuko December. Huu mwaka okay, na tunafunga mwaka. Una describe vipi mwaka huu kwako?
Mwaka wa kasheshe, kivumbi, mihangaiko, masekeseke, we kiboko. Mwaka mwaka we uishe siku 9 naona kazi mbaki 100. Yaani uweza mimi leo niko namwambia Gugu leo tarehe ngapi? Ambia 21, ambia sio 25, so Christmas leo mbona kama nimetrend sana. So you know like mwaka uishe, kila mwaka una story yake. Huu utaisha, tuone 24 tunakuja nini, si nitaambiwa Al-Qaeda, sio Al-Shabaab. Shangaa gigi kiki kiki wamemlipua bomu, mnapata sikio tu. Kweli.
Kabla sija kuacha tumalizie na mimi ni shabiki yako, napenda muziki wako. Nakumbuka mara ya mwisho uliachia chapter 3 kulikuwa kuna favorite song zangu nilikwambia pia.
Chapter Yeah.
Mwaka tunaacha unaisha hivyo, kuna ngoma ambazo zitakuja.
Mwakani nitaanza na video za chapter 3 zote. Sababu ilivyotokea haya majanga majanga, actually I was trying to deal with my family kwanza, kwa sababu saa nyinyi mnaona nimeumia mimi, lakini mimi na familia na wazazi, so I was really trying to make them feel, kwa sababu ogopa sana tunafuata muona mwanao mamangu, so I was trying to make her feel that kwanza. Nilikuwa na deal naona nampata mamangu, so now I'll deal with you people because hamwezi kunishinda mtoto dogo.